Kojolea ile mitandao ukatokea uharibifu mkubwa, wakawaharibu watu kwa maana kupitia huko kukojolea kwa hiyo mitandao. Alafu baada ya hapo akageuka na kutaka msamaha kwa Allah, na tumeona kwa kukojolea kwa mitandao wameharibu watu, wale watu wakawa wanaendelea sasa wao kuharibu na wao. Sasa wao yeye akarudi na kufanya istighfari, kutaka toba kwa Allah. Je, kwa kupitia wale ambao kwamba amewaharibu hakuna chochote ambacho atapata katika madhambi?
Alhamdulillah, jawabu inakuja. Mtu yote kafanya dhambi yoyote kama asi Mola Jalla Jalalu, madamu yuko katika ala qaid alhaya, yuko duniani bado hajafariki, ametoba, ametubu toba nasuha. Toba nasuha maanake toba ile anajuta, harudi tena kitu ile. Watu wengine wanasema mimi nimetubu, lakini anatangaza mimi wakati kwa vijana nimefanya hivi hivi. Sasa umetubu nini? Mbona unatoa kwa fahari hapo? Takiwa ujute na usirudie tena. Madamu ametubu, Allah atamsamehe. Amba watu yeye amepoteza, hawa watu wamepoteza wao, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala watamlipa kwa dhambi yao, yeye tena apate kitu, yeye shatubu. Lakini yuko kitu moja ndugu zangu, Allah katika Qur'ani anasema falamma zaghu azagha Allahu qulubuhum. Allah Subhanahu wa Ta'ala Mola wetu hawezi kudhulumu mtu. Mtu yote anaona kapotea, ilikuwa yeye hana khairi. Mungu anasema walau alima Allahu fi khairan la asma'ahum, kama anajua Mungu hao wana khairi ilikuwa watasikia Uislamu vizuri, lakini Mungu yeye ameumba sisi, anajua kile mtu nafsi yako anajua. Huyu ametubu kwa Allah, hana dhambi, na wao wako na Mola wao, yeye hapati tena dhambi. Manake at-tauba tutajubu ma qablaha, tauba inafuta ile imepita. Waman taba taba Allahu anhu, sio? Sasa kama nani ametubu toba ambaye kwa sharti yake dhambi wala yeye haweza kubeba, shatubu. Na kumbukeni ndugu zangu Waislamu, Allah katika aya anasema annahu ta'ala wa inni laghaffarun. Maana ghaffar, ghaffar sigha mubalagha, sio ghafur. Yani mimi namsamehe mno. Katika jina lake At-Tawwabu, anamsamehe watu, anapenda Mungu amsamehe waja wake. Kumaasi Mola wako wewe, kuingia maasi sio aibu, sio aibu. Si sio maasumun, hakuna mtu ambaye malaika. Kila mmoja lazima atareze, sio hivi binadamu. Baba yetu Adam alayhi salam alikuwa ametareza, Mungu ameamrisha asile miti kala, sio kosa hii, lakini kafanyeje? Karudi kwa Allah, kajuta kwamba msamaha. Tatizo unaendelea kuna unafanya dhambi ile, unaendelea naye. Na Mungu katika Qur'an anasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lam. Al-israru fi al-ma'siyah huwa dhanbun. Binti wangapi leo social media hii imeharibu, walikuwa maskini. Kijana wangapi social media hii imeharibika, imeharibu. Wangapi jamani? Wangapi wazazi leo wanalia kwa watoto wao umeharibika, umefanya drugs, umefanya uchafu. Wangapi leo wanalia? Wanatoa machozi, wanahuzunika. Wangapi? Sio uko wengi. Sababu nini? Social media. Social media ni kisu, ina sehemu ya kali ya kuchinja, ni sakinu dhu haddain. Hapa unachinja inakata na hapa inakata. Sasa social media kama unatumia mambo ya khairi unapata thawabu, unatumia unageuza shari unapata shari. Si umeelewa? Tu katika hatari sana. Madamu huyu ametubu, Allah amemtubu, la yatahammal dhanb man lam yatubu ba'd.